Kwanza niseme kwamba tunashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Mchezo wetu wa Azam haukuwa mchezo mzuri. Kama ingekuwa watu kukata tamaa na kutaka kutokusikia kabisa, nyie ndio mngekuwa watu wa kwanza. Yalisemwa mengi, lakini wanatabora, mashabiki wa mpira wa miguu wengi walikaa kimya, wakataka kusikia kutoka upande wetu kitu gani kimetokea, na tukapambana. Tulifungwa, tukajipanga vizuri, tukapeleka timu Morogoro kwenda kukaa kwanza, maana hata wachezaji wenyewe walikuwa very disappointed. Wachezaji wakaenda wakajiuliza pale na mwalimu wao Morogoro kwa kambi ya wiki 2, then baadaye mkaenda kuona timu yenu Singida, mchezo wetu wa pili ambao kwangu mimi ni kama wa kwanza. Then tukapata alama moja, tukashukuru. Sasa hivi tunajiandaa na mchezo mwingine mgumu dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa uhalisia au kwa kifupi, hali ilikuwa hivyo. Kwa nini tumewaita? Kwanza, nyinyi ndio wenye timu. Sisi ni watu ambao tunawasaidia, lakini timu ni ya kwenu. Mkitaka ifike juu zaidi ni nyinyi. Mkitaka kwa mara ya kwanza Tabora ipate mchezo wa kimataifa ni nyinyi. Mkitaka Tabora United icheze mashindano mbalimbali makubwa, watu wawe wanakuja hapa kuja kucheza michezo mbalimbali ya Kiafrika, ngazi ya Afrika ni nyinyi, kwa sababu lolote linawezekana. Hali ya timu yetu ni nzuri, tukiacha porojo za watu wasiotakia timu mema. Hali iko vizuri, tumesajili vizuri, tuna kikosi cha wachezaji 32 senior team, 12 wakiwa wachezaji kutoka nje. Tuna wachezaji kutoka Kongo, tuna wachezaji kutoka Uganda, tuna wachezaji kutoka Ghana, na hatukuchukua mchezaji kwa sababu katoka tu Kongo au Ghana. Tumeenda kuvunja TP Mazembe, tumeleta mtu hapa. Tumeenda kuvunja AS Maniema ya Kongo, tukachukua wachezaji wao tegemezi tukawaleta hapa, kwa sababu hatukutaka visingizio. Tukaenda ligi kuu ya Swaziland, klabu bingwa ya Swaziland, kapteni wao tukavunja, tukamleta hapa. Nafikiri kwenye mchezo wa Singida aliumia akatoka. Kwa hiyo mnaweza mkaona wachezaji 12 ambao tumewachukua, timu yoyote ya ligi kuu Tanzania wanaanza, na nyinyi mtapata nafasi ya kuangalia na kusema kwamba hili ulilisema ni kweli, hili hapana. Lakini hapo hapo kwenye wachezaji wa Kitanzania tumechukua very experienced players wa Kitanzania kutoka ligi kuu. Hatujachukua mchezaji labda ameachwa sehemu, hana sehemu ya kwenda ndo tukaenda tukagonga hodi. Hapana, tumeenda kuchukua wachezaji ambao wana mikataba na wanajiweza. Tumezungumza tukawachukua wale wachezaji, lakini kwa kutambua kwamba Hii timu ni ya Tabora. Wako watoto wa Tabora ambao bahati mbaya walikuwa wanacheza labda first division huko. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu wa kuwa na wachezaji ambao wanawakilisha Tabora na nia yetu ya kuwa promote, sio tu kwamba kwa nafasi za upendeleo, hapana, kwa sababu ni lazima uweze mpira ili uweze kucheza kwenye hii timu, hata kama unatoka Tabora. Hatukupi tu nafasi, tunakupa nafasi kwa sababu una kipaji. Kwa kuna wachezaji zaidi ya watatu au wanne kikosi cha kwanza kutoka hapa hapa, wengine wametoka Nzega huko, Nzega United huko, tumeenda tumechukua. Kwa nini? Tulikuwa tunataka kwanza umoja, lakini kijana wa Tabora mwenye kipaji asikimbilie Dar es Salaam, asikimbilie Mwanza, asikimbilie Mbeya, ajue kabisa sehemu ya kutokea hii ni timu yake. Akionyesha juhudi, sisi hatuna hiana, tunamchukua bure, yani bila hata kona kona. Na nyinyi kama wawakilishi wetu, umepita huko umemwona kijana ni mzuri, ana uwezo mzuri, na kukaribisha, shika mkono, mlete. Tunamkabidhi mwalimu. Mwalimu wetu sisi mzungu, hana fitna, atakwambia huyu anajua, huyu hajui. Sisi tunakaa pembeni, akisema anajua tunamchukua. Kwa hiyo hii kwanza ni timu yenu nyinyi, na hakuna figisu za aina yoyote za wewe kuweza kumleta kijana wako au ndugu yako ambaye unaamini kabisa ana uwezo mkubwa sana kuisaidia Tabora United. Lakini ikawa haitoshi, kanuni za ligi kuu zinahitaji kuwa na under 20. Kwa hiyo asilimia 80 ya under 20 wametokea hapa. 80. Wilaya zote tumejaribu kuchagua watoto wazuri ambao tunaamini kabisa kama mashindano ya under 20 yakianza, basi tuna uhakika hata watoto watano wanaweza wakapata nafasi ya kuchaguliwa katika timu ya taifa. Ikawa haitoshi, ligi kuu unahitaji kuwa na timu ya under 17. Kwa hiyo kuna kituo ambacho kiko hapa, nipo katika mazungumzo nacho, nataka kiko kituo chenyewe hicho cha hapa hapa Tabora ambacho kina watoto kwa asilimia 100 wa eneo hili hili wapate nafasi ya kuiwakilisha Tabora United katika mashindano ya taifa ya under 20. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima watu wafaidike na hii timu kuwepo hapa. Lakini hatuchukui tu, tunachukua watoto wenye vipaji haswa.